Bro, safi.
Ah, poa vipi bana?
Nakuaje mwanangu?
Ah, fiti bro, niambie.
Mambo poa ndugu yangu.
Ah, masiku mengi bana tumesija kuona kweli.
Mimi niko mtaani ndugu yangu, nyinyi mwahamia Nairobi huko alafu urudi huko balaa bana.
Ah, ah. Basi tukae hapo utuelezee bro, maana mimi hadi sijakuelewa nasema kuhusu nini.
Nieleze lakini vipi?
Ah, wazee mambo ni poa bana, tunashangaa tunaomba tuje nyumbani bana.
Ah, si mwashikiliwa na corona huko.
Mazee wengine tunakohoa bana, hata tuelewe shida nini bana.
Poleni baba, poleni baba. Huku lakini huku ndo nyumbani.
Eh,
Yaani ona kama huku sisi.
eh,
Sisi tuko fiti fresh yani physical, hakuna mahesabu sijui eti magari moshwa nini na nini.
eh,
Yaani huku kuko sawa. Mimi nakwambia always home mwanangu kuko poa baba.
eh.
Sasa
Ah, nakwambia ni visa vimekuwa vingi bro kule mpaka tukaamua tutoroke bana.
ah,
Ah, yani tunashangaa bana, karibu watu wangapi sijui wanapata hali kama hizo bana.
uko serious lakini.
Ah, niko serious bana.
Ah, wajua mwanangu sisi huku yani si wajua visimu vyetu mwanangu vya button hivi mara kimezima mara wapi.
Niambie. Eh. Lakini bro hiki changu mimi si kibaya sana lakini pia
Lakini mko na smartphone mara yani ndio maana mkija huku mwanangu mwatuzingua mwanangu.
ah, mwanangu acha kutingilia bana. Kwani tuna shida gani sisi mwanangu?
Ah, oi, tangu juzi mwanangu uko na kimrembo changu na kitext hata hakireply. Sielewi yani sijui kama ndo ni nini tayari mchaki kibeba unajua jamaa za campus, acha nikueleze bro.
Kwani wewe? Ah.
Jamaa wa campus mwanangu akitoka zake kule, si ndio?
Eh.
Akidunda mtaani, wao wana masifa mbaya sana.
Eh. Ah, bro bana mimi nimetulia, tumetulia bro.
Hakuna cha kutulia bro, na mimi nakwambia kweli.
Eh.
Kutulia nini baba? Kama wewe umetulia basi ni wewe, wenzako yani wana masifa, wana masifa mwanangu.
Ah. Ah. Eh. Eh.
Jamaa yuaja uko na kidemu mazee, ulikuwa chati nacho fresh, akifika huko ashakibeba mwanangu.
Eh. Eh. Eh.
Ukikiuliza vipi? Ah, mimi niko busy, niko busy. Ukienda ukikutana nacho mistari iko, lakini bana nyinyi acheni bana.
Eh, bro una mistari nini mbaya?
Mwatuzingua mkaja huku na vilaptop vyenu havieleweki.
Ah.
Oh, sijui mko na MacBook sijui nini, ushamba mwingi.
Eh.
Pia sisi tumesoma ni ile hela mwanangu.
Eh. Lakini yule sikia kwambie bro, yule Mariamu aliniambia akupendi. Mbona sasa wewe unasema tunachukua demu yako na alisema kwa akupendi?
Nilimbeba, nyinyi mlimchukua tu, lakini mimi nilikuwa najua ni wangu mwanangu.
Eh?
Nilikuwa najua ni wangu.
We bro bana. Acha nikwambie kitu moja bro. Kila kitu kujiamini bro.
Niambie, twajiamini, twajiamini ndugu yangu.
Unaona? Unajua nyi vijana huku mtaani mnakosa kujiamini bana.
Na nini ndugu yangu?
Mrembo unakuta mrembo yuko hapo. Ah, unaangalia unaona jamaa campus unaanza kubabaika.
Shida nikwambia, acha nikwambie bro.
Eh.
Wajua nyinyi mna stress moja nyinyi.
Eh.
Kishatoka kule, msha apply vihelbu nini na nini.
Eh. Eh.
Oh, pia mimi mwanangu nilikuwa chuo. Si wajua tayari mimi nilikuwa chuo.
Najua.
Sasa mimi nilikuwa natumia hizo machansi. Sasa hii yani siko chuo napatani wananisahau yani wanasema ah, wewe bado ni graduate wa zamani bana, graduate wa baba mdogo kama nyinyi mahelbu bado mnasoma, mko na pesa kwa kaunti zenu, mwatumia pesa yenu kupata warembo bana.
Eh. Ah, bro bana. Ah, bana.
Lakini mtu kama mimi sasa sikumbi tena bana, mimi nafuata tu mamaza fresh.
Kwa hiyo sasa nikuulize.
Ah, mamaza mbona shwari mwanangu, hakuna nini wala nini.
Eh, yule mada pale ndio yule ulimpata.
Ah, navuka naye mimi, navuka naye baba.
Eh? Bro nakushuku wewe.
Ah, kuna nini ndugu yangu?
Ah, bro siku hizi ni kubaya bro.
Ah, kubaya nini huku baba campus machapana bila program ndo nikubali, lakini sisi tuko mtaani. Mimi nikizama mtaani fresh kama ni mambo yangu nafanya.
Ah. Lakini mbona wache wasichana kufuata wamama?
Ah, wasichana gharama tu, mimi naona kama wasichana gharama.
Kwa nini? Kwa nini?
Gharama mwanangu, hata ananiambia huu, maanake mtu kama wewe tayari sasa uko na kwa akaunti yako uko na kama 10K sasa ya help, pesa hata haijaisha hiyo.
Eh. Eh.
Wamdunga kama tenga mbili. Oh, sijui baby nataka sijui marashi sijui nini, wamdunga tenga mbili.
Eh.
Sasa mahasala kama mimi mwenyewe sasa natoka mjengoni nikija nimeweza kazi ya mjengo nikicheki hivi home yani na mahitaji natakana nitoe pesa ya chakula pale nini na nini mimi mwenyewe.
Eh.
Wewe umekuja pale home umepikiwa kila kitu umekula, ulikuwa uko student, watu wa pesa pale kule. Mimi sipati kitu.
Eh.
Ah.
Ah, ni sawa bana. Sasa unatushauri vipi sasa sisi ambao tuko kule campus? Tukija tufuataka tukufanye nini ili uwe sawa yani?
Ukitoka campus ukija mwanangu kuwa normal kama kawaida kama sisi, wasikia?
Eh. Eh. Eh.
Angalia mimi naweza kupatia mfano, kuna watu kumtani.
Hebu angalia bro, angalia bro, angalia kiatu, angalia kiatu bro, angalia kiatu, angalia vile tumechapa.
Achana na hiyo kiatu si shida. Sasa hiyo ni slip umechukua tu nyumbani. Angalia hiki changu mimi chenye natembea nacho hiki.
Ah, bro.
Wasikia? Ukitoka campus mwanangu ukija ukifika mjengoni kama hivi, makinika tulia mwanangu.
Eh. Mm.
Usiwe na ile show off eti ah bwana mademo sijui nani sijui nani nini.
Eh.
Wewe tulia. Just relax mwanangu, sawa? Alafu ndo pia sagodi yani atakujalia.
Eh, eh. Tukajalie.
Atakujalia vipi?
Ah, poa bana.
Basi mimi niko na mission, acha niwahi home mwanangu. Nataka kupeleka mboga hivi.
Bro, si tukaekae tuongee ongea at least tuelimishane.
Na wewe Usman, nitakuja tutagoteana fresh alafu tutaongea sana.
Eh?
Sawa?
Bro, nimeshukuru bana. Wakati mwingine nitakuhitaji bro, tuongee mawili matatu.
Nifutie mwanangu.
Unajua bro, niko na ile mpango nilikwambia. Ah, basi dili tayari.
Jinamba langu mimi bado ni lile lile mwanangu, nifutie tu.
Ile dili iko sawa. Kwa hiyo nataka tu nikuvutie waya kisha tuzungumze.
Fuli mwanangu.
Ah bana, tutakutana bana.
Oye, pamoja bro.
Ah, poa bro.
Safi.
Ah, poa.
Poa.